Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana, ni siku nzuri ambayo tumepata nafasi ya kukutana tena na mbele yako hapa ninaye binti ambaye alikuwa makamu wa rais kutokea chuo cha Domeco. Bila shaka kuna mambo mengi sana ambayo tunataka tuje kuzungumza hapa, ama tuna mada ambayo tunataka tujadili kuhusiana na kijana na fursa. Kama ambavyo unafahamu, hivi sasa vijana wengi wako mtaani na inawezekana kuna fursa mbalimbali ambazo zipo, lakini vijana hawa inawezekana hawajaona hizi fursa ambazo zipo, na ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kujikwamua kutoka kwenye hali ambazo wako nazo sasa hivi kuelekea kwenye hali nzuri ya kiuchumi. Mimi naitwa Bahati, lakini niko na bidada hapa ambaye atakuja kujitambulisha mwenyewe anaitwa nani, lakini pia kama ambavyo nimeweza kutambulisha wasifu wake, anaweza akajitambulisha zaidi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Asia Bonanga, ni makamu wa rais mstaafu wa Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma Media College, lakini pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Vijana kata ya Kizota.
Yes. Okay.
Yeah.
Kata Kizota, mimi nimejua Dodoma.
Kata ya Kizota.
Okay, ilikuwaje kwanza mpaka ukapata nafasi ya kuwa katibu wa chama cha CCM? Tuanzie hapo.
Ni swala la kujitolea. Nakumbuka wakati naenda kuwa katibu nilikuwa na umri mdogo, nilikuwa na miaka 17 kitu kama hicho.
Yes.
Kwa hiyo nimehudumu hapo, haikuwa rahisi kwa umri huo na nini, lakini nimehudumu na ninashukuru Mungu.
Yes.
Ilikuwa ni wito, uongozi ni passion, kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo passion.
Okay. Okay, kwa tumetoka sasa chuo, tuko sasa kwenye chama kikubwa.
Tunajaribu kupambana kutumikia huko, ni kweli.
Ndio.
Yeah.
Pengine ndoto zako hasa, pengine labda tuanzie hapo. Ndoto zako hasa kubwa ni zipi hasa kwa masuala ya uongozi?
Kuhusu masuala ya uongozi na ndoto, hapo naweza nikawasema labda sina cha kusema kwa sasa, kwa sababu mengi sisi tuna passions zetu, lakini pia Mungu ana passions zake, ana mipangilio yake kwenye maisha yetu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaweza tukalazimisha sana twende huku, lakini kumbe Mwenyezi Mungu ametupangia sehemu nyingine. Lakini uongozi sio kitu ambacho naweza nikasema nikikipata nafasi ya kuongoza watu nitaacha. Nikipata nafasi ya kuongoza watu nitafanya, lakini pia kama sikupata nitakaa pembeni, nitafundisha tutajaribu kushauriana na wanaongoza kwa ajili ya kuendeleza gurudumu kwa pamoja.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kumsikia binti mzuri ambaye pia ana ndoto kubwa kama ambavyo umeweza kusikia, lakini kama ambavyo umeweza kujitambulisha pia awali, alikuwa makamu wa rais kutokea chuo cha Domeco hapa mkoani Dodoma. Lakini siku ya leo kitu ambacho nilitamani tuweze kuzungumza ni kuhusiana na kijana na fursa. Ni kwa namna gani kijana anaweza kuzipambanua fursa ama kuzigundua fursa ili aweze kujikwamua kiuchumi. Kama ambavyo nimeweza kuzungumza awali kwamba sasa hivi vijana wengi wana degree za kutosha, wamesoma sana, lakini wako mtaani na wengi wao unakuta wanajihusisha na bodaboda, na akikosa bodaboda basi atabaki tu mtaani. So inawezekana kuna fursa mbalimbali ambazo vijana inawezekana walipita kwenye uongozi mbalimbali wakiwa wanasoma. Sasa je, ni namna gani ambavyo wanaweza akatumia hizo fursa ambazo wanakutana nazo kwa wakati huo ili ziweze kuwasaidia kujikwamua kiuchumi? Na nafikiri tuanze hapo Asia, kwamba kama ambavyo nimeweza kuzungumza awali kwamba sasa hivi kuna vijana wengi ambao wako mtaani, inawezekana wamesoma sana na wamepita labda kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ambazo pia zingeweza kuwatengenezea fursa kwa ajili ya kuweza kujikwamua kiuchumi. Pengine nini ambacho unaweza kukizungumza hapa, tuanzie hapo.
Nina machache tu ambayo naweza kuwaambia vijana kwa kutafuta vile vitu ambavyo wanaweza wakajikamua navyo kiuchumi.
Yes.
Cha kwanza ni kutambua vipaji na ujuzi. Kwa mfano, kijana ana kipaji cha kushona, kuimba, kucheza mpira na mengineo.
Yes.
Kijana anaweza akachukua kile kipaji chake alichonacho kama fursa ya kujiingizia kipato katika kiuchumi. Akashona. Siku hizi tunashuhudia, zamani tulikuwa tunaona swala la kushona ni swala la kina mama, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa na wakina baba pia wamejiunga pamoja nasi.
Yeah. Tunashona.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kuwa na wakina baba pia wanashona, wanajiingizia kipato. Kwa hiyo ni njia moja, na kijana asione fedhea labda yeye kwa kuwa ni kijana mwanaume anashindwa kushona. Siku hizi ni masuala ya kawaida kabisa kijana anaweza kufanya, lakini kijana kujifunza maarifa mapya. Ukategemea muujiza kuja kukusaidia unaweza ukapoteza, lakini ukichukua nafasi ukatoka ukaenda ukajifunza 1, 2, 3 maarifa mapya kila siku kila siku, Unaweza ukapata fursa mpya, akili yako inafunguka kwa upeo mwingine. Ulikuwa unachukulia masuala ya uchafu wa kawaida wa mtaani ni swala la kawaida, lakini kumbe ukakusanya ule uchafu ukaugeuza ukaumanipulate. Kuna mtu mmoja anajua anabadilisha uchafu, anatutengeneza bidhaa mpya, ukafanya hivyo ukapata.
Kama umeweza kuzungumza kwamba inawezekana baadhi ya vijana kwamba wanashindwa kutumia fursa. Yes, pengine unafikiri kwamba wapi ambapo wanakwama zaidi? Kwamba ile kwamba pengine labda inawezekana elimu ambazo tuko nazo ndizo ambazo zinatufanya tunarudi nyuma.
Hapana, vijana elimu haitufanyi kurudi nyuma, lakini tunaweza tukasema pia kuna wakati tukiitumia elimu tulioipata, hasa hasa elimu ya darasani, inaweza ikaturudisha nyuma, kwa sababu kijana amesoma, sasa kama mimi nimesoma journalism, sitaweza kutaka kufanya biashara nyingine ya kuuza duka kwa sababu mimi ni journalism.
Yes. Yes.
Ni journalist.
Kwa sababu iko kwenye damu.
Kwa sababu iko kwenye damu, nimeshasoma na cheti ninacho. Kwa hiyo elimu ya darasani inaweza ikawa ni chachu mojawapo inayofanya vijana wasiendelee, lakini sio swala la kutakiwa kuliendekeza. Vijana wanatakiwa waamke, watoke huko waliko, watambue kwamba wana nafasi ya kufanya kitu kingine wakiachana na vile vitu walivyokuwa wamevisomea. Yaani kile kilichopo kwenye makaratasi hakikuwa kinatosha. Swala lingine labda ni vijana kujifunza masuala mapya katika masuala ya teknolojia. Tunajua siku hizi mambo mengi sana yanaendeshwa na teknolojia.
Yes.
Kuna masuala ya AI siku hizi yanafanya kazi kwa asilimia kubwa zaidi. Mtu unaweza ukawa huna idea ya kilimo, lakini ukachukua muda wako wa dakika 10 mpaka 30 ukaingia YouTube ukajifunza, ukamwomba AI akakusaidia kukufundisha masuala ya kilimo, ufugaji na nini, ukajikuta kwa dakika chache umejifunza somo jipya la umuhimu la haraka kuliko ile somo ambalo tulijifunza miaka 3 darasani. Kwa hiyo vijana watumie muda wao pia kufuatilia masuala ya teknolojia. Lakini jambo lingine ni kwamba vijana watumie muda wao kuwekeza kile kipato kidogo kidogo wanachokipata. Tutakuza uchumi wa kijana mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama vijana watakuwa na uwezo wa kuhifadhi, kutunza vile vitu wanavyovipata. Kijana.
Swala ambalo umeweza kulizungumza kuhusiana na issue ya kuhifadhi, naweza nikasema hiki ni kipengele kikubwa sana hasa kwa vijana, na kama ambavyo unafahamu kwamba vijana ndivyo ambavyo sasa wanachipukia. Inawezekana kama anapata kipato, ni kipato kidogo ambacho yani ndo kinachipukia, so kinakuwa taratibu. Hapa ndipo ambapo panakuwa mtihani kwa vijana wengi. Unakuta anapata labda 100,000, ila kuitunza 100,000 inakuwa changamoto, ama labda kuigawa ile pesa inakuwa changamoto ukilinganisha labda pengine na kodi ya matumizi na kodi mbalimbali, na kama ambavyo unajua sasa hivi maisha ya sasa. Sasa pengine labda kitu gani ambacho unawashauri kama kijana, lakini pia kama mtu ambaye umeweza kupita kwenye uongozi na umeziona fursa kadhaa, inawezekana pengine pia unaweza ukatuambia ni fursa gani ambazo wewe pia umeweza kuzitumia ukiwa kama kiongozi?
Nashukuru. Naomba nianze kwanza kwa kuwashauri vijana kuhusu masuala ya utunzaji wa pesa. Ni kweli kuna changamoto kwetu sisi vijana wa rika fulani kwenye masuala ya kutunza pesa, kutokana na mahitaji yetu yanakuwa ni mengi. Yani kwa muda huo huo nataka niwe na simu mpya, nivae nguo mpya, hivyo. Kwa mahitaji yanakuwa ni mengi, lakini kipato tunachokipata kinakuwa ni kidogo. Hiyo inaweza ikawa ni shida, lakini tusichukulie sana ule uzito wa yale mahitaji tulionayo. Kweli tunayahitaji, lakini pia tuchukulie na swala la kuhifadhi, kuwa na akiba ni swala lenye uhitaji pia. Kwa hiyo tusiliache. Yani kama tunatakiwa kulipa kodi, ujue kabisa natakiwa kulipa kodi na akiba ni lazima. Kwa hiyo tusijiendekeze, tufanye hivyo. Lakini pia naweza nikasema niliwahi kupata fursa, nikatumia fursa.
Yes.
Mimi ni mdau wa kijamii na pinga masuala ya kiukatili sana sana katika mtaa, sasa katika mtaa ninaoishi. Mwaka juzi, miaka imepita, mwaka juzi nilikuwa na changamoto fulani nazipitia katika mtaa kwa ajili ya watu mabinti wadogo hawa walikuwa wanatendewa ukatili na nini.
Yes.
Kwa hiyo nilichukua ile changamoto kama sehemu ya fursa kwangu, kwa sababu niliwakusanya wale mabinti, tukaanzisha timu yetu ya mpira wa kikapu, netball team, ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika ligi daraja la kwanza ngazi ya taifa. Kwa hiyo hiyo tulichukua kama problem kutokea hapa Dodoma Kizota, inaitwa Chipkiz team, Chipkiz netball team.
Kutokea wapi? Hapa Dodoma.
Kwa hiyo tulichukua ile kama fursa ya changamoto ambayo mabinti kweli wanapata shida wakitoka shule, hawana kwa kushinda, wanashinda mtaani, unawakuta wana mimba na nini na nini, shule wanasitisha.
Yes.
Kwa hiyo nilijaribu kusolve ile problem iliyokuwepo katika mtaa, kufanya kama fursa. Kwa hiyo kwa sasa wao wananufaika kwa mpangilio wao. Kwa hiyo sikuishia hapo, hata miaka ya nyuma iliyopita kidogo nilibaini kuwa changamoto ya watoto wadogo wanaozurura mtaani ilikuwa ni kubwa kubwa kupitiliza. Nikajaribu kutafuta tatizo ni nini, tatizo ni wapi. Nikatafuta, nikaangalia hata sehemu ya wale watoto wenye umri kuanzia miaka 2 mpaka 5 kushinda kwa muda fulani, labda wazazi wakafanya majukumu wao washinde sehemu, wazazi wakirudi wawachukue, ilikuwa hamna. Lakini nashukuru Mungu kupitia lile tatizo ambalo lilikuwepo mtaani, nilifanikiwa kufungua shule hapo, iko hapo Kizota, inaitwa Palila's Bright Future Daycare, iko hapo. Kwa hiyo watoto wanakuja kushinda pale kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 7, wengine mpaka saa 10. Hiyo inarahisisha watoto kutokuzurura mtaani, kutokugongwa, lakini pia kutokutendewa matendo ya kiukatili.
Okay, hiyo shule means ni kwamba inawapa elimu ama iko kwa mfumo gani labda?
Ni daycare inawapa elimu, wanapata elimu, wazazi wanachangia, lakini kwa kima cha chini sana.
Okay.
Wazazi wanachangia kima cha chini kwa sababu mtoto pale atafundishwa kama daycare nyingine, atapata elimu, atapata kucheza na mengineo mengi. Kwa hiyo wazazi wanachangia, lakini ni kwa kima cha chini kuliko kumwacha mtoto azurule mtaani, agongwe, atendewe matendo ya kiukatili. Ni bora amlete aje ashinde pale, alelewe katika maadili, hata akirudi nyumbani anajua alikuwa si msalama.
Okay, nafikiri tuanze kuzungumzia hizi fursa mbili ambazo umeweza kutuelezea kwamba umeweza kutatua tatizo then ikawa fursa. So inawezekana mtazamaji wetu pia anatamani kujua kwamba wewe uliwezaje kutatua tatizo kama hili, pengine ulivyoangalia hili changamoto, pengine ulipita wapi na ulifanya nini ili ukatengeneza kama hiyo challenge ikawa fursa.
Cha kwanza nachoweza kusema labda njia ambazo nilitumia kwanza ni ujasiri, ujasiri wa ndani ya nafsi, lakini pia lazima tuwe tuna uvumilivu. Chochote tunachokifanya hakitokei tu kuwepo.
Yes.
Nikikwambia ni mengi, changamoto ni nyingi tulipitia wakati tunaanzisha timu, changamoto ni nyingi tulipitia wakati tunaanzisha shule, ni nyingi kwa kweli, lakini uvumilivu ulikuwepo, lakini uthubutu ulikuwepo ndani mwetu.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tumepambana kwamba hii changamoto lazima tuitafutie solution ambayo haijalishi solution itatugharimu kiasi gani, kwa sababu hii tunaiona tukifanya hivi ndio solution.
Okay.
Kama timu watoto hawa kupata timu ya kuja kucheza baada ya masomo ndio solution, haijalishi itatugharimu kiasi gani, lakini lazima tuifanye. Uvumilivu pia ni kitu ambacho vijana wengi tunatakiwa tuwe nacho tukiwa tunaziendea ndoto zetu, tukiwa tunatafuta fursa zetu za kiuchumi, lazima tuwe na uvumilivu mkubwa sana.
Okay, pengine pia bado nafikiri hujajibu swali langu. Pengine inawezekana kuna mtu ambaye alitoa chochote kitu kwa ajili ya kusapoti mradi ama ni kwa namna gani ama ilikuwaje pengine nyewe mkaweza kufanya hicho kitu?
Kwa mfano tukichukulia mfano labda wa netball, okay, kama tunavyojua mkoa wetu wa Dodoma, mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Alhaji Jabir Sheikh Mweli ni mdau mkubwa sana wa kupinga masuala ya kiukatili, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa masuala ya michezo.
Yes.
Yeye ndio mlezi wetu mkubwa wa timu yetu ya Chipukizi Netball Team. Kwa hiyo tunakuwa sponsored na yeye na tunashukuru kwa sababu yeye anaendelea kutusupport na hatujawahi kumwangusha kila wakati.
Okay. Mkuu wa wilaya wa Dodoma nafikiri.
Wa Dodoma mjini Alhaji Jabir Sheikh Mweli ni kweli.
Okay. Sawa, na katika upande wa shule?
Katika upande wa shule hiyo ni efforts binafsi kiukweli.
Okay.
Yaani ni efforts binafsi kiukweli, kwa sababu kwa wakati ukimfuata mtu kuhusu shule atakwambia shule inahitaji vitu vingi na nini na nini. Kwa hiyo hiyo ni efforts tu binafsi ambayo mtu pia lazima ujitolee. Kama nilivyokuambia mimi ni mdau wa jamii. Kwa hiyo kuna wakati ili jamii yako ipone lazima wewe mwenyewe ujiguse. Kwa hiyo nilijigusa panapostahili nikafanya kinachostahili.
Ulijigusa sana.
Kwa hiyo nilijigusa kiukweli, nilijigusa, lakini support za watu ambao wanaweza wasitajike zinaweza zikawepo, lakini nilijigusa.
Okay.
Yeah.
Sawa, pengine kwa kijana ambaye bado hasa naweza kusema labda uchumi wake uko chini sana na pengine atashindwa pengine kujitoa kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hicho ambacho wewe umejaribu kukifanya, labda nini ambacho unaweza ukamshauri akifanye ama afanye nini?
Kwanza naweza kumshauri asiogope changamoto. Changamoto yoyote anayokutana nayo inakuja na fursa. Hakuna changamoto ambayo inakuja bure tu kwa ajili ya kumtesa lakini na kumwacha hivyo hivyo. Yoyote changamoto inakuja na fursa ndani yake. Kwa hiyo vijana wasiogope changamoto na vijana waamini kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, ni masuala ya muda, lakini pia vijana wasijifungie ndani. Kuna watu wanatoka huko nje, mikopo siku hizi ipo, mikopo ya mashirika, mataasisi, mikopo ipo. Kwa hiyo vijana watoke, waonekane, wafanye networking. Unajua networking ni kitu kikubwa sana siku hizi, tuna watu wote wanatushauri tufanye networking, na mimi binafsi naweza kuwashauri vijana watoke watafute networking. Unajua ukikaa ndani, wewe huko unakaa mtaani kwenu Chang'ombe, hujawahi toka. Ukitoka umeenda dukani, umerudi, unafanya vishughuli vyako, kibarua chako kipo hapo Chang'ombe. Ukisikia kuna tamasha la vijana linafanyika Jakaya Kikwete, hujawahi kuhudhuria. Nani atakuona? Nani atakufuata? Kitu ambacho hakiwezekani. Lakini jaribu hata kwa mara moja, mara moja moja, ukitoka ukifika, utasalimiana na vijana wenzako, watakupa mawazo yao, watakwambia nini wanafanya na wewe utawaambia nini wanafanya.
Yes.
Siku isiyojulikana wao watakuwa na uhitaji na kile ambacho wewe unakifanya, watakutafuta. Na wewe utakuwa na uhitaji na kile ambacho wao wanakifanya, utawatafuta. Hiyo ndio networking. Unajikuta umewasiliana na watu wengi kwa muda mfupi kwa sababu tu ya kutoka kwenye makongamano na vitu kama hivyo.
Okay.
Networking ni sisi tunaenda kuitafuta, haitufuati.
Sawa, kuna kitu ambacho ulikizungumza kwamba kuhusiana labda pengine mikopo na nini, labda ili pia kwa vijana nini ambacho nakishauri, labda pengine labda akitaka kupata mkopo kwa ajili ya labda ya kutengeneza fursa.
Vijana wengi siku hizi tunaona, tunashukuru kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uwezekano aliotoa wa asilimia za mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Vikundi vingi vya vijana vinapewa mikopo. Ni vijana tu kutoka kwenda kujiandikisha, kufuata zile procedures ambazo zinatakiwa na kujisajili, kufuata mikopo. Na pia nitoe rai yangu kwa vijana, pindi wanapopewa ile mikopo wasikae nayo wakaacha kuirudisha. Maana ukiacha kuirudisha kuna wengine pia umewakwamisha kwa ajili ya kuchukua. Uaminifu kwa vijana unapotea, yani unapotea sana. Kwa hiyo vijana wajitahidi kuwa watu wenye kutii, kuweka ule uaminifu wao mbele, ili inapotokea fursa mmeenda kuomba mkopo, mnakuwa na urahisi wa kupata mikopo na mnairudisha kwa wakati kwa ajili ya kuendeleza majukumu na kwa wengine pia. Wengine wanapewa mikopo mpaka ya bodaboda na nini.
Okay.
Sky tu watoke wakatafute.
Okay. Kumbe kuna namna hapo, vijana ambao mnatusikiliza hivi sasa, inawezekana mkatengeneza bondi ama mkaungana watu kadhaa, then mkatengeneza kama kundi, alafu mnaweza mkaenda kuomba mikopo kwa ajili ya kuwawezesha kujikwamua kiuchumi. Nafikiri ndio kitu ambacho anakizungumza Asia hapa, na kama ambavyo niweza kuambia awali kwamba Asia bwana, ama sijui nimwite vice president ama okay, sawa, vice president mstaafu kutokea chuo cha Domeco pale, ameweza kutuambia vitu vingi sana. Nafikiri kama ni mtu ambaye akili yako iko sawa sawa, nafikiri utakuwa umeweza kugain kitu, utakuwa umeweza kupata kitu ili kiweze kukusaidia. Kama mko vijana watatu, wanne, watano, mnaweza mkaungana mkatengeneza wazo, bana, tuna plan labda ya kufanya kitu fulani ili tuweze kujitoa huku chini, kwa sababu ukiangalia ile kwenda peke yako peke yako ni ngumu, na ukiangalia ndio hivyo, vijana wengi wamemaliza vyuo lakini hawana vitu vya kufanya. So kwa nini msiungane watu kama 10 mkatafutana, then mkaandaa jambo lenu? Na kama kitu ambacho ameweza kuzungumza hapa, kutengeneza networking, hasa labda inapotokea makongamano mnakwenda pale, ndipo ambapo unaweza kukutana na vijana wenzio, si ndio? Yeah, kukutana na vijana wenzako mkatengeneza kitu ambacho kikawasaidia hapo baadaye. Pengine labda unaweza kutuambia faida ya kuwa na networking, kama umeweza kutuambia ni nini hasa, ama kutengeneza hizi group kwa ajili ya Kusapotiana. Faida yake ni ipi hasa? Inawezekana mtu mwingine anaweza kuona tutatengeneza group, mwisho wa siku inawezekana lisifike kokote ama lisiwe na maana yoyote.
Ni kweli faida moja ya networking, hata mimi na wewe ni faida moja ya networking, kwa sababu kama kusingekuwa kuna network ya kule tulikokuwa tumekutana, hata hapa tusingefika. Kwa hiyo ili tufike hapa tuendelee mbele, yani kijana ili apate nafasi. Unajua milango yetu ya mafanikio iko kwa watu, hatuna sisi, wanayo watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo tukikutana na wale watu tukafanya nao networking, wao wana milango yetu ya sisi ya mafanikio. Wewe kijana umesoma, ndio daktari, lakini huna kazi, huna anayeweza kukupa kazi. Lakini unakutana na mtu ambaye yeye pia sio dokta, sio mtu, sio mwajiri wa kukupa kazi, lakini anafahamiana na mwajiri ambaye anaweza kukusaidia ukapata kazi hata katika taasisi binafsi. Kwa hiyo atakusaidia, utaenda na utaenda. Kwa hiyo upo faida kubwa, faida ni nyingi. Yani tukisema faida za networking ni nyingi, nyingi sana, nyingi sana. Hakuna mtu mmoja niliwahi kusoma kitabu kimoja kimeandikwa kwamba watu wote tunaoona wamefika mahali ni kwa sababu walipewa nafasi.
Yes.
Nafasi walipewaje? Ni kwa sababu ya networking. Walikutana na watu ambao watu waliwapa nafasi ya kufanya vitu fulani na wenyewe ndio wakavifanya. Kwa hiyo hakuna mtu yote mkubwa ambaye amefanya kitu bila kupewa nafasi. Kila mtu anafanya kitu baada ya kupewa nafasi. Kwa hiyo moja ya faida kubwa ya networking ni kutupa nafasi, kuhakikisha milango yetu, ile destiny ambazo Mungu ametuandikia zinafunguka kwa urahisi, tofauti na tukitaka kuzipambania wenyewe bure bure tu tukiwa tumejikumbatia.
Okay, mtu mmoja alizungumza kitu kimoja hasa yani kama tamaduni hasa ya sisi wa Afrika, unakuta sisi wa Afrika tuna ile tabia kwamba labda mimi labda nimeshaona njia fulani kwamba huku kuna fursa, sasa nimwambie mwenzangu kwamba bana kuna fursa anipite. Umeona, tuna hicho kitu. Sasa pengine hiki ndio kitu ambacho kinasababisha hata unaweza kuona wanaunda group lakini wanashindwa kufika mbali, ama inawezekana kuna mtu mmoja yeye ameona fursa anashindwa kusonga kwa sababu anashindwa kuwa connect wengine ili waweze kufika kwa pamoja. Kitu gani ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hili ama hii tabia ya vijana kuwa na ubinafsi, hasa pale ambapo unakuta wewe umeona fursa lakini unashindwa kuambia wenzako kwamba la tufanye hivi?
Kwanza ningeomba tutambue kwamba mwanasaikolojia mmoja alisema kila binadamu ana tabia ya ubinafsi. Ubinafsi unajengeka wapi? Pale ambapo hata tukiwa tumepiga picha ya pamoja, ili wewe uweze kuposti ile picha lazima kwanza zoom uangalie wewe ulitoka.
Uko.
Hata kama unataka kuposti na wengine wakiwepo, lazima kwanza uzoom uangalie wewe umetokaje.
Yeah. Kwamba wewe umetokaje?
Kwa hiyo kama umetoka mdomo umecheza kidogo, huwezi ukaposti. Wengine wote umetokea vizuri, la wewe uliyumba, hauwezi ukaposti. Kwa hiyo tabia ya ubinafsi kwamba ni kila mmoja binadamu ana tabia ya ubinafsi.
Yes.
Lakini katika masuala ya kimaendeleo mimi ni shahidi, lakini pia najua na watu wengine wanaweza kuwa mashahidi kwamba yeyote aliyeweka ubinafsi kwenye masuala ya kimaendeleo, aidha ni yeye alichelewa kufika. Alichelewa kufika kwenye malengo yake. Yaani maendeleo na masuala ya kiubinafsi yana tofauti kubwa sana.
Yes.
The more unavyoshirikisha watu katika jambo lako, ndo the more milango yako inavyozidi kufunguka. Swala kubwa ambalo tunaweza tukasema la kuliangalia vizuri ni swala la watu unaochagua nao kufanya nao networking. Ni watu wa namna gani? Wewe unahitaji watu wa namna gani kufanya nao hiyo networking unayotaka kuifanya? Unahitaji watu wa kukusapoti, watu wa kukushika pale unapoanguka, yani wale watu ambao hata kama huwezi tena, umeanguka chini, lakini wanasema hata kama kila kitu kwako kimepotea, we are still with you.
Yeah.
Au wewe unataka ni watu wa networking, lakini wale ukipata na wao wanacho, mnaenda kutumia. Au ni watu gani ambao wewe unawataka? Kwa hiyo ukishajua vizuri kwamba wewe unahitaji watu wa namna gani, inakuwa ni rahisi hata kwenye networking yako. Unajua mimi namhitaji mtu fulani na fulani na fulani. Na sio kila kitu unaweza ukashare na watu unaokutana nao kwenye networking kwa mara ya kwanza ukikutana nao.
Yes.
Hapana, mtu, ndio maana tuna muda kumjua mtu. Kwa hiyo lazima mtu umjue, ujue huyu mwisho wa kikomo changu mimi wa kumwambia mambo yangu ni hapa, haya mengine naweza nikasolve mwingine, au nikatumia njia hii kumfikia ili yeye asiumie wala mimi asiniumize.
Kama
Kwa hiyo kutokana na masuala ya vijana kuwa na masuala ya kiubinafsi, mimi ningewaomba tu, nitoe rai yangu kwa vijana, Kupunguza hayo maswala, kwa sababu the more utaendeleza ubinafsi ndio the more ambapo wewe mwenyewe utajicheleweshea safari yako ya kufika. Kwa hiyo ya mwenzako inaweza ikawa sio njia hiyo, wewe haukuwa wa kumpitisha, akafika kwa mtu mwingine akamsaidia, wewe ukakwama kutokana na maswala kama haya.
Okay. Okay. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana sana sana, asante sana.
Okay. Mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mengi sana kutoka kwa Vice President mstaafu kutokea chuo cha Domeco pale. Ameweza kuzungumza vitu vyenye fact sana. So kama kijana una nafasi kubwa sana ya kuweza kujifunza kupitia madarasa kama haya, kupitia vipindi kama hivi, una nafasi kubwa sana ya kuweza kujifundisha. Kama ameweza kuzungumza hapa Madam Asia amesema kwamba wewe kama kijana una nafasi kubwa sana ya kuweza kuungana na vijana wengine, lakini pia kama umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umeona njia, ni vizuri zaidi pia kuonyesha wengine. Inawezekana wewe ukawa ni source, lakini pia mwenzako akawa mlango wa wewe kufanikiwa. So kuna vitu kama hivi ambavyo unatakiwa kuvifanya. Bana, mimi naitwa Bahati Mkulia, mpaka wakati mwingine, bye bye.